Nguvu kila mmoja amepewa kwa kiwango fulani, lakini mamlaka sio kila mmoja amepewa. Tuko sawa? Nguvu ina uwezo wa kupanda na kushuka. Maanake unaweza ukaongezewa nguvu au ukapunguziwa nguvu. Sawa? Na nguvu itaongezeka au kupungua kutokana na uelewa wako kwenye hilo swala na mwendelezo wa kuchochea katika kupata hiyo nguvu yenyewe. Biblia inasema katika Zaburi ya 62 11 mpaka 12 inasema, mara moja Bwana amesema, sawa? Mara moja amenena, mara mbili nimesikia kwamba nguvu zina nani? Manake nguvu ya aina yeyote, nguvu zote anayezimiliki ni nani? Ni Mungu. Ndio maana akawa na uwezo wa kusema kuna kifo na kuna nini? Kuna uzima. Chagua nini?
Uzima.
Mtu hawezi kukwambia uchague kitu kama sio vya kwake. Tuko sawa mpaka hapo? Okay. Sasa mtu anaweza akawa ana nguvu lakini asiwe na mamlaka. Sawa eh? Na mwingine anaweza pia akawa na mamlaka lakini asiwe na nguvu ya hiko kitu anachokifanyia mamlaka. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa mpaka hapo? Sasa mtu atasema hebu fafanua kidogo, si ndio? Unakutana na mkuu wa mkoa. Yeye ana mamlaka ya kuamrisha jeshi. Jeshi ndio lenye nguvu, lakini halina mamlaka ya kufanya chochote pasipokuwa na mamlaka itakayoamrisha jeshi litoe nguvu yake katika kitu fulani. Tuko sawa? Sasa mkuu wa mkoa yeye hana nguvu ya kijeshi, lakini ana mamlaka ya kutumia nafasi aliyo nayo. Kwa hiyo kiufupi, mamlaka inatokana na nafasi unayopewa ili ku-exercise au kuamrisha nguvu ambayo umepewa ikae chini yako. Mara nyingi mtu yote ambaye ana mamlaka lazima apewe nguvu ya kuamrisha. Sawa eh? Manake mtu yote ambaye ameshapewa mamlaka, mara zote panakuwa na backup ya nguvu ili aweze kutumia mamlaka husika kuweza kuamrisha nguvu ambayo iko chini yake. Tuko sawa? Tuko sawa mpaka hapo? Sasa kwa sababu ya kutokufahamu, tunakuwa katika Ukristo au tunakuwa watu wa Mungu ambao hatufahamu sisi ni akina nani. Kwa hiyo Ibilisi anatubaliza baliza tu, unapelekwa kule, unapelekwa kule, unapelekwa kule, kwa sababu tu haufahamu wewe ni nani. Unakuta wewe hapa sasa hivi una mlinzi. Mlinzi unakuta amepitia mafunzo yote, ana nguvu zote za kukulinda. Lakini wewe mtumishi wa Mungu hujaishi hata ukipiga mtu kibao unaumia wewe. Lakini una mamlaka ya kumwambia we mlinzi yule asiingie humu ndani. Lakini nguvu ya kumzuia yeye wewe mwenyewe huna. Lakini pia yule mlinzi hawezi kutumia ile nguvu alionayo kama hajaamrishwa na mwenye mamlaka aliyemweka. Tuko sawa? Okay. Ibilisi ana nguvu. Mpaka hapo tuko sawa?
Lakini hana mamlaka kwa sababu alinyang'anywa. Narudia, Ibilisi ana nguvu, lakini mtu anaweza akajiuliza akasema, mtumishi, hebu fafanua vizuri hapo, hana mamlaka tena. Ndio maana ili atumie nguvu alionayo lazima aende kwa Mungu kuomba ruhusa kufanya anayotakiwa kuyafanya. Ndio maana imetokea unaumwa, inatokea kuna vitu ambavyo havieleweki nyumbani kwako. Ni hivi, Ibilisi sawa, ana hizo nguvu, lakini lazima umuulize kwa mamlaka ipi unaitumia hii nguvu, kwa sababu mimi ni juu yako. Ni kama umkute mlinzi anamzuia mgeni anayetakiwa kuja kwako, ametumia ile nguvu, lakini unamuuliza kwa mamlaka ipi unamzuia mgeni wangu kuingia kwangu? Maana yake unamwambia Ibilisi, kwa mamlaka ipi umeruhusiwa kuzuia afya njema kuja kwangu? Sio kama naongea na mtu. Ukielewa nafasi yako hautapelekeshwa. Tatizo ni kwamba tumekaa, unakuta mlinzi, kwa sababu labda niwape siri moja, kazi ya Ibilisi kwa asilimia kubwa ni ulinzi. Hapa leo kuna namna fulani naweka vichwa vyenu vikae sawa. Mwambie mwenzako Ibilisi ni mlinzi. Niambie kivipi? Sasa uniulize kivipi? Kazi ya Ibilisi ni kukulinda wewe kukaa kwenye njia iliyo salama. Halo? Maana yake amewekwa pale ili kukunyoosha. Ukitoka nje ya mstari unapigwa kifua kikuu. Umetoka nje ya mstari kuna tumbo la kuhara. Umetoka nje ya mstari hauoni vizuri. Umetoka nje ya mstari miguu imevimba. Ukirudi kwenye mstari, kazi yake ni kukunyoosha. Yaani Ibilisi ni kama tu mlinzi wa pale getini kwako. Sasa akizidiwa, akinogewa, unamwambia wewe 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 wewe, mipaka yako haujui mipaka yako. Haujaonaga kuna siku wewe hauko pale nyumbani, alafu mlinzi unamkuta yuko jikoni kwako? Haujaonaga kitu kama hiyo? Nini unachokisema pale? Unamuuliza kijana, mipaka yako hauifahamu. Kazi ni moja. Ukiona unaumwa, ukiona kuna mambo ambayo hayaeleweki kwenye maisha yako, jiulize. Kazi yako ni moja, jua mamlaka yako ni ipi. Muulize, muhoji Ibilisi, wewe wewe wewe, sikiliza, mipaka yako hauifahamu. Kwa sababu nikijiangalia nimejicheki. Ndio maana unaambiwa mabaya yakikuta tafakari. Maana mabaya yamekukuta unatafakari, unatulia. Naambia Bwana Yesu, kuna sema mbona nimetoka? Anakuambia hapana. Kumbe sijatoka. Alafu mpumbavu unamgeukia, ni nani aliyekupa hii mamlaka? Ndio maana ukiangalia kwenye kipindi cha Biblia, kipindi cha Mafarisayo, ukitaka kufahamu mamlaka ndio zinazofanya kazi ya nguvu. Akina Petro walivyoanza kunyanyua viwete na nini, wakaanza kuwauliza kwa mamlaka ipi mnatumia hii nguvu? Swala sio nguvu, swala ni mamlaka ipi? Ni nguvu gani au ni nani aliyekuruhusu kufanya hivyo? Huhitaji kulia, unahitaji kuuliza. Wewe mlinzi wako ukimtaji yuko jikoni anakwangua ukoko, unaanza kulia. Mlinzi unafanya nini? Unafanya nini kwenye jiko langu? Ukiangalia Yesu, kwa sababu alifahamu mamlaka yake, alipokutana na mapepo yale maelfu akayauliza, ilibidi wahojiane, kwa sababu hamna mambo ya shindwa kwanza. Yaani mnahojiana ni kwamba haufahamu unatakiwa kuwa wapi. Bwana, muda wetu bado unafahamu? Si kama naongea na mtu.
Sio kama naongea na mtu. Ngoja. Fungua Luka 10:19.
Luka 10:19. Neno la Mungu linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru.
Rudia tena.
Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru.
Neno amri. Sawa? Neno amri ni manake ni mamlaka. Nimekupa mamlaka, manake ni amri. Nimekupa mamlaka ya kufanya kitu fulani. Hapa unaona unaambiwa ni nguvu. Sio kwamba hana nguvu, anayo nguvu, lakini tofauti ni kwamba nimepewa mamlaka. Nyoka na ujanja wake wote na nguvu yake yote nimepewa. Kwa hiyo ukiona huko nyumbani kwako vitu havieleweki, usilie. Umefukuzwa kazi, usilie, jihoji kwanza, alafu tumia mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu wewe tayari uko ndani ya Kristo Yesu. Na Biblia inasema si mimi ninayeishi. Biblia inasema nimekufa pamoja na Kristo. Kwa hiyo si mimi ninayeishi bali ni nani? Ni Kristo ndani yangu. Kwa kama ni Kristo anaishi ndani yangu, manake nina mamlaka ya Kristo Yesu. Ibilisi akienda kuomba ruhusa mbinguni ili aje akutese, wewe mamlaka yako tayari iko kule. Kazi ni moja tu, ni kuripoti. Mfano mwepesi sana, mama mtu oe, wamama oe, ufike pale nyumbani kwako, mlinzi ni mtu mzima naye, si ndio? Lakini ukute yule mlinzi amempiga, amemchapa mwanao vibao. Unajua vibao? Wa, mtoto amevimba, ameumuka hivi. Mlinzi ana nguvu na nguvu ya kupiga anayo. Swali, nani kakupa mamlaka ya kumpiga mwanangu? Mziki ndio unapoanzia. Nauliza, wamama oe, umemkuta mlinzi amemcharaza vibao mwanao, mwanao ameumuka hivi, mtoto wa miaka 7. Swali, ana haki ya kumpiga? Si sawa? Ana nguvu kabisa, yani amejitosheleza kabisa kumpiga mtoto wako. Swali ni moja, nani kakupa mamlaka ya kumpiga mwanangu? Ah, mimi ni mzazi kama wewe. Ni mzazi. Nani kakupa mamlaka ya kumpiga mwanangu? Biblia inasema nyinyi ni wa baba yenu yule nani? Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi ana haki ya kupiga wanaye. Ibilisi ana haki ya kupiga. Mimi ni mwana wa nani? Swali. Ibilisi anasema, Mungu sasa unajua hata mimi ni unajua na mimi pia ni kama mzazi na huyu lazima nimwadibie. Swali linakuja, nani kakupa mamlaka ya kumpiga mwanangu? Manake ukipigwa na mlinzi, cha kwanza kinachofuata, mama yako akirudi au baba yako akirudi, nini ambacho kinafuata? Nini kinafuata? Mbona siwasikii? Nini kinafuata?
Msemelea.
Baada ya msemeleo nini kinaendelea hapo? Mawili. Kabla ya kufukuzwa kazi kuna nini kinatokea? Ni hivi, Wewe umekaa kwenye maisha hayo uliokaa, unapitia dhoruba kwenye ndoa, lakini mliona vizuri kwenye uchumba, mlikuwa mko vizuri sana, ulikuwa unasoma vizuri, imefika mwaka wa 3 vitu havieleweki, ada hauna, mara unasinzia darasani. Kwa nini nimekuja shule kulala? Jiulize, nani kakupa usingizi huo? Kwa sababu Mungu anasema Mungu huwapa usingizi wa anaowapenda, lakini mimi nataka kusoma. Kwa hiyo hata ka usingizi alikotoa sio mwingine, lazima uoji. Eti mtumishi, nimepata ajali na sasa hivi ajali zinaongozana, sasa hivi ni wiki tatu na kukosa na ajali. Nakosa na ajali. Kwani hao hawana akili ya kujua barabara ni hii? Inawezekana unapitia changamoto unaoipitia. Inawezekana kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kile, kwenye kile. Lakini leo nataka uwe kuanzia leo uanze kuuliza. Yaani umekaa pale chumbani unaona vitu fulani havieleweki. Eti nimekaa pale dukani kwangu siku nzima imeenda, sijauza. Sijauza mimi. Mimi sijauza. Nimekuja kuuza soda hapa kwenye duka. Nimekuja kutazamana na hizo soda hapa. Nakuja kutazamana na hizi biskuti. Nasema hivi, umeamka asubuhi, umesafisha duka, alafu umekaa mpaka jioni, hujauza na umeridhika. Nani kampa mamlaka ibilisi kuwafanya wateja wasije kwangu? Nani? Ni nani huyo kampa? Ni nani? Ni nani? Ni hivi, tatizo hatujiulizi maswali, ndio maana hatuna majibu. Mathayo 7:7 inasema hivi. Inasemaje Mathayo 7:7?
Mathayo 7 mstari wa 7. Neno linasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Waheshimiwa, usipohoji, Mungu sio kwamba hajui unaoyapitia, anayafahamu. Anasubiri uchoke useme. Unakuta wewe ni mama unapitia siku zako, kama wadada mnapitia siku zenu, tumbo linakuuma we mpaka siku inaisha. Nani kampa mamlaka wewe ibilisi tumbo langu liume? Sikiliza, usipohoji, usipouliza, Mungu anahisi umezoea haya maumivu, anafanyaje? Anakuachia. Niulize swali. Umekaa, mamako yuko mbele, baba yuko mbele, uko hapa nyuma, maisha yako yanaendelea, lakini dada yako au kaka yako anakufinya. Usipopiga kelele nini kinaendelea? Maumivu utaendelea kuyapata au hutayapata? Ukipiga ukunga nini kinaendelea? Unapata nini? Unapata nini? Sinawaga mama ananifinya. Mama anasema wewe usimfinye mdogo wako, si ndio? Jamani, imefika leo, ndo leo. Inatosha. Inatosha. Haiwezekani tunyanyaswe kipindi. Haiwezekani tunyanyaswe kiasi hichi, hamna. Ni kweli amenitangulia. Ni kweli ni nyoka wa zamani, ni sawa. Ni kwamba yeye ni wa muda mrefu, ni sahihi kwenye ulimwengu huu, ni sawa. Ni sawa kabisa. Lakini nani kampa mamlaka? Nani? Yaani mimi mwezi huu nisiingize hela, nani kampa hiyo mamlaka? Eti mwezi huu mimi naumwa kichwa tu, mtumishi, wiki ya 4 sasa hivi kichwa kinaniuma, nani kampa hiyo mamlaka? Unagugumia tu, mtumishi, mtumishi. Yaani usipokasirika sawa sawa leo, imekula kwako. Na kuhakikishia mtu siku ya leo akikasirika vizuri akikasirika, Ibilisi atajua ameshajua ukweli. Eti mimi nikae hapa nimeweka eti biashara, alafu biashara yangu kuna wapuuzi fulani wananizuia vitu visiendelee. Eti amenyima kibali, amefanya amenifanyaje? Kibali changu cha biashara Mara hajakaa sawa, eti anasema mshahara sasa hivi mwezi hatukupi na mwezi unaofuata hatukupi, lakini yeye mshahara anajilipa. Kwa mamlaka ipi? Yaani mwambie mwenzako hivi, mtumishi unateseka kwa mamlaka ipi? Mgeukie mwingine, huyo hajaelewa. Mwambie hivi, mwenzangu unateseka kwa mamlaka ipi? Muulize na huyo wa nyuma, unateseka kwa mamlaka ipi? Biblia inasema hivi, walio ndani ya Kristo Yesu hawahesabiwi hukumu, hawana hukumu. Nilivyokuwa nje ya Kristo Yesu, hukumu ilikuwepo kwa sababu nilikuwa na uhalali wa ibilisi kunipiga. Lakini sasa hivi nimehamishwa na mwana wa pendo lake. Sasa hivi nimehamishwa. Aya. Alikuwa ana haki ya kukupiga kabla haujaokoka. Wakati bado mambo yako hayajaeleweka. Kabla hujaokoka alikuwa na haki ya kukupiga kwa sababu ulikuwa unakamfanano naye, kwa alikuwa anakuindinya. Mara unalala usiku ghafla umeamka, hulali vizuri, usingizi wa mangamngam. Sasa hivi niko ndani ya Kristo Yesu. Na Biblia inasema hivi, walio ndani ya Kristo Yesu, yani wao, yani Mungu yeye, yani Mungu yani, sawa, hakulaumu kwa lolote. Alafu Ibilisi anakuja na upuuzi wake, anakwambia wewe umezaliwa na mganga wa kienyeji ya usu. Babako alikuwa ni mshirikina ya usu. Maisha yake na kwangu hayafanani. Yuko kwenye giza, nipo kwenye nuru. Yani hatufanani. Yani hatufanani. Asikulazimishe mfanane naye. Ni hivi, kwa mamlaka ipi unanifananisha na wewe? Tuheshimiane. Yani ni hivi, Biblia inasema hivi, nuru na giza haviwezi kuchangamana. Haipo, haipo, haipo.